Lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akampeleka, fa arsala Allah, Mwenyezi Mungu akampeleka ala madarajatihi, njiani alipokuwa anakwenda akamtuma malaika, nenda nenda kwa yule, hebu nenda kwanza kamsikilize ndio nini kwa huyo ndugu yako. Alipofika akamwambia, wewe nenda, kama mimi nenda huku kwa ndugu yangu. Haya, halaka min ni'matin tarbuha alayhi, unaenda huko, je, kuna neema unataka isiondoke unaizidisha? Labda unaenda huko kwa sababu utaenda huko ukale ubwabwa, ukale pishori, akupe pesa, akupe hela, akupe nguo, kuna kitu chochote unachokifuata kwake? Sema la khaira anni ahbabtuhu fillah, mimi nimempenda ndugu yangu kwa ajili ya Mungu. Alikuwa ni mkweli na Mungu alijua ukweli wake. Yule malaika akamwambia, mimi ni mjumbe wa Mungu, malaika. Mwenyezi Mungu na wewe anakupenda kama wewe unavyompenda huyu mwenzako. Mapenzi. Lakini kuna faida nyingi kwenye hii hadithi. Wa fihi dalilun ala jawazi ru'yati almalaika, hayo hayatuhusu. Na unaweza ukamuona malaika. Ibn Hajar al-Asqalani kupitia hadithi hii anasema kama utajikita ukawa na ikhlas na ibada unafanya kwa ajili ya Mungu, inawezekana wewe ukawa na mashhadi ya kumuona malaika. Ikhlas iwepo. Mada siyo hiyo, mada ni kwamba mapenzi yake yalikuwa ni ya dhati, alikuwa na mapenzi ya moja kwa moja ya kumpenda yule anayekwenda kule. Mapenzi yanaleta umoja. Umoja hauwezi kuletwa kama hakuna mapenzi. Mapenzi yanaleta taamul, maelewano, matendeano mazuri wewe na mwenzako, hata na mkeo nyumbani. Mapenzi hakuna, kuna umoja, mtashirikiana kununua kiwanja, kununua nyumba, kununua gari, kuweka wakfu majumba kama pesa mnazo. Hakuna, kwa sababu mapenzi hakuna. Na kama mapenzi hakuna, umoja hauwezi ukaja. Misikitini hivyo hivyo, imamu, kuna katibu, kuna mwenyekiti, ndio ilivyo wakati wetu tunaokwenda nao. Katibu atasema hivi, huyu imamu atasema hivi, mweka hazina atasema hivi, jambo haliwezi kwenda kwa sababu hakuna umoja. Umoja umesababishwa kwa nini? Hakuna mapenzi, mahaba ya kumpenda Mtume Muhammad ni tabiatun jibiliya, ni tabia maumbile. Wewe utampenda tu Mtume, ustake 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 utake ustake, ndiyo sivyo, lazima utampenda. Na alama ya kumpenda Mtume itawepo tu kwako. Na ndio maana ukiambiwa kuna hadhara ya Mtume Muhammad, utaoga vizuri, utapiga mswaki wako vizuri, utajitia manukato yako unajua mazuri, utavaa baibui lako zuri, naenda kwenye hadhara ya Mtume Muhammad. Hayo ni mapenzi. Ndio maana Al-Qadhi Iyadh akasema kila Muislamu lahu mahabba fi qalbihi linabiyina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Kila Muislamu ana mapenzi ya Mtume yapo lazima, hata kama atakuwa mlevi, lakini mapenzi ya Mtume anayo. Na ndio maana akiambiwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na ndio maana akiambiwa Mtume akasema hivi, itakuja tu tabia fulani kwamba Mtume kasema, lazima hiyo. Lakini tutengeneze mahaba, mapenzi kati yetu sisi. Idha kana yaumul qiyama nada ar-rabbu azza wa jalla aina almutahabuna bijalali alyawma udhilluhum fi dhilli yawma la dhilla illa dhilli, kwenye Sahihi Muslim. Mapenzi hayo hamna nyingine. Ikiwa siku ya Kiyama Mwenyezi Mungu atasema wako wapi walikuwa wanapendana kwa ajili yangu mimi, bijalali bijalali, kwa ajili yangu mimi, sio kwa jambo lingine, sio kwa sababu ya pesa, sio kwa sababu anakupa mzigo kila mwezi kila wiki. Hapana, ana mapenzi ya dhati, na mapenzi ya dhati hayawezi yakawamo ndani ya moyo kama madudu yapo, kama kiburi kipo, kama dharau ipo. Mapenzi ya dhati yanawekwa baada ya kusafika haya maradhi yaliyokuwa ndani ya moyo. Yakishaondoka haya, ndio mapenzi ya dhati yanawekwa. Watu wanapendana, watu wanasaidiana, watu wanahurumiana, watu hawachukiani, watu hawatukanani. Kama madarisi zitajengwa, kama misikiti itajengwa, kama mishahara wafanyakazi msikitini watapewa, kama mahudamu wale wanaoshughulika kwenye vyoo watalipwa, kwa sababu mapenzi yako utakuwa na huruma ya dhati. Kinyume na hivyo, mapenzi kati yetu hakuna, tunafeli na hatutoweza kuendelea mbele, tutabakia hivi hivi tu. Mahaba, mahaba, mapenzi ya Mtume tunayo bila shaka. Katika miongoni mwa vitu vinavyotengeneza mahaba, vitu ambavyo vinatengeneza mapenzi yakawepo ndani ya moyo. Hizi Swala za jamaa tusidharau, vile vile zinatengeneza mapenzi, kwa sababu ni kitu ambacho Mungu mwenyewe, an-nafsul amara bisu, Mungu mwenyewe ndo anayeweza kutoa haya madudu mawili.
Niko mwenyewe.
Uombe dua, utadhalal, utadharra, unyenyekee, uwe dhalili kwa Mungu, ndio anaondoa maradhi kama haya. Kinyume na hivyo, sio kwa ibada. Kwani wangapi wanafanya ibada mbona na maradhi katika moyo? Mtu mmoja, Imam Al-Ghazali anasimulia kwa kuunga mkono kwamba jamaa, swala za jamaa tusidharau, zinaondoa haya madudu na zinaleta mapenzi, kupendana. Alimtongoza mke wa shekhe wake, akamtaka kimapenzi. Alikuwa kahaba, alikuwa mchafu, sharara, fasi. Anamtaka mke wa shekhe wake kimapenzi. Alipokuwa anamtaka, akaenda yule mwanamke kwa mumewe, ambaye mume ndo shekhe. Sasa muridi anamtongoza mke wa shekhe. Shekhe akamwambia, wewe usimkatalie, mkubalie. Mkubalie, mpe sharti moja tu. Mwambie hivi, adumu na swala ya jamaa muda wa siku 40. Apige adhuhuri jamaa la subhi, adhuhuri la asiri, magharibi, isha, muda wa siku 40. Halafu akimaliza siku 40, mwambie twende tukafanye unalotaka, wal iyadhu billah, la uzinzi. Akaona yule mwanamke atoka aenda akamwambia, nimekubalia sawa sawa, lakini nakupa sharti wewe muridi. Hatamtaja shekhe, naomba uswali jamaa kwa muda wa siku 40, usiache hata siku moja. Sawa. Akaswali jamaa siku ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne, ya tano na kuendelea. Ilipofika siku ya 40, yule yule mwanamke ndo akamkumbusha yule muridi, bana, ahadi yetu tayari imefika, jambo letu vipi? Twenzetu basi tukafanye uchafu, zinaa, wal iyadhu billah. Mwambia, mimi sitaki, sitaki, sitaki kufanya zinaa, sitaki. Wewe unajua kama zinaa haramu? Kwa nini? Kwa sababu alikuwa na maradhi ndani ya moyo wake. Miongoni mwa maradhi kupenda vitu vichafu ambavyo kwamba Mungu amevikataza ni maradhi. Hata kama utaviona vizuri kwa sura nzuri, Mungu amekataza vichafu hivyo. Uthibitisho wa maneno ya Mtume Muhammad katika hadithi aliyopokea Imam Tirmidhi wa rijaluhu rijalun sahih, wapokezi wa hadithi ni sahihi. Man salla jama'atan 40 yawma kataba Allahu lahu bara'atayn, bara'atan minan nar wa bara'atan minan nifaq. Mtu atakayedumu na jamaa siku 40, siku 40 anadumu na jamaa, Mwenyezi Mungu